Fuata hatua hizi kuverify cheti chako cha kuzaliwa. Nenda sehemu ya Start New Application. Sehemu hii utachagua huduma ya Certificate Verification. Baada ya kuchagua, utafuata hizi information mbili, ya juu na ya chini. Ya juu verification information na applicant information. Kwenye sehemu ya verification information utajaza entry number iliyopo kwenye cheti chako na utajaza pia mwaka wa kuzaliwa uliopo kwenye cheti. Pia utamalizia majina ya mama na baba, na sehemu ya mwisho kabisa utajaza sababu ya kuomba verification code. Sehemu ya applicant information utajaza majina ya muombaji yaliyopo kwenye cheti, na hapa utajaza namba yake ya simu ikiwa anayo. Utamalizia na physical address, na sehemu ya mwisho utajaza relationship. Hapa utachagua mtu aliye na miaka 18 na kuendelea. Baada ya kufanya hivyo, utabonyeza endelea, lakini kabla ya kuendelea utapaswa uhakikishe namba ulizojaza asasa hizi entry number zako ziko sawa na hujazikosea. Hakikisha mwaka wa kuzaliwa, kisha hakikisha majina uliyoyaandika hapo ni sahihi. Hii itakusaidia kuhakiki taarifa zako wakati ambapo unaenda kufanya malipo zisikosee, maana hakutakuwa na marudisho ya pesa yoyote baada ya kulipia control number. Hakiki tena sehemu hii ya declaration ya makubaliano, taarifa ulizojaza ni sahihi, kisha uendelee. Sehemu ya mwisho utapokea control number ambapo utapaswa ulipe kiasi cha shilingi 6,000 kulingana na huduma ya verification. Baada ya kulipia utaona ujumbe wa paid ambao utaendelea. Baada ya kuendelea utakuwa umekamilisha ombi la verification. Utaenda sehemu ya submitted application. Sehemu hii utaona ombi lako au jina ambalo ulikuwa na verify tayari limefanyiwa kazi. Utadownload fomu yako ambayo itakuonyesha taarifa za verification kuhusiana na cheti chako. Hapo utakuwa umefika mwisho wa maombi au kuverify cheti chako cha kuzaliwa. Asante. Unaweza kusubscribe, kulike, kushare, pia unaweza kucomment ni kitu gani kimekutia ugumu kwenye ombi la cheti cha kuzaliwa. Asante.